Nashukuru na nichukue fursa hii kujitambulisha. Naitwa Lenyumu Gabriel Kinua, diwani wa kata hii ya Ngabobo. Lakini pia nichukue fursa hii kualika ninyi nyote, kuwakaribisha Homeland TV pamoja na Triple A FM. Karibuni sana Ngabobo. Hii ndio kata ya Ngabobo ambayo kijiografia ni kata ya mwisho kabisa ndani ya wilaya ya Meru, na tumepakana na wilaya ya Longido, lakini ukanda wa kaskazini tumepakana na wilaya ya Siha. Kwa hiyo karibuni sana Ngabobo.
Asante sana Mheshimiwa Diwani. Mheshimiwa Diwani, kwanza kabisa umeshatukaribisha, lakini basi tungependa tufahamu katika kata yako mambo gani ambayo yalikuwa hayapo umeyafanya, na ni diwani kwa kipindi gani, na tunajua hii shule iko katika kata yako hii ya Ngabobo, na unaizungumziaje shule hii ya Pamoja Ngabobo Secondary School?
Jambo la kwanza, nilichaguliwa mwaka 2020 Oktoba 28 kwa kura nyingi. Ni diwani ambaye alipita bila kupingwa ndani ya halmashauri ya wilaya ya Meru. Lakini jambo lingine, kuna mambo mengi yaliyofanyika kwa kipindi kifupi, takriban mwaka mmoja na miezi kadhaa. Kuna mambo mengi ambayo yamefanyika. Jambo la kwanza, nilivyochaguliwa kata yetu ilikuwa na soko, na sasa tuna soko ambalo linafanyika siku ya Alhamisi. Lakini jambo lingine, nilivyochaguliwa nilikuta maafa ya mfereji wa maji. Sisi tunafanya kilimo, lakini mfereji ule ulizolewa na mafuriko kwa takriban mwaka mmoja. Lakini nilivyoingia madarakani nilifanya jitihada zote na kuweza kurejesha mfereji ule katika mfumo wake. Sasa wananchi wanaenjoy maji, wanamwagilia na mazao yanapatikana. Lakini jambo la pili, tuliweza kuchonga kilomita 11 za barabara. Japokuwa kwa sasa barabara yetu haiko vizuri sana kwa ajili ya mvua. Baada ya mvua kunyesha, basi maji yaliharibu barabara ile, lakini kimsingi tulichonga na tulifungua kwa mara ya kwanza barabara ya kufika Pamoja Sekondari. Kwa hiyo ni baadhi tu ya mambo, lakini jambo lingine la muhimu sana, tuliweza kurudisha mshikamano na upendo kati yetu na wafadhili wetu ambao tumekuwa tukishirikiana nao kwa muda mrefu. Lakini jambo lingine, tumeweza kujenga shule mpya ya Oltepes, shule ambayo sasa ina madarasa matatu, ina ofisi mbili na nyumba moja ya walimu 2 in 1. Lakini isitoshe, kwa sasa tumeanza kujenga shule ya Tenki, tuna madarasa mawili. Kwa hiyo tunakimbizana, tunahakikisha kwamba katika nyanja hii ya elimu, basi elimu inakwenda kumfikia mwananchi wa kata ya Ngabobo kwa ubora wake na kwa ukaribu wa hali ya juu. Lakini jambo lingine, shule hii ya Pamoja ni shule ambayo ilianza kujengwa miaka ile 2014 kwa michango ya wananchi. Baada ya kuona kwamba tumekuwa tukisafiri mwendo mrefu na kwenda wilaya zingine kutafuta elimu, tulikuja kufikiri hasa sisi ambayo tulikuwa ni educated pioneers wa kata hii, na kuweza kuikusanya jamii yote sehemu moja na kuweza kuchangia. Mkienda kwenye ukuta wa madarasa pale utakuta majina ya wale waliochangia wote. Tulichangia na tukaweza kujenga madarasa manne kwa wakati mmoja. Na baada ya kujenga basi tukatafuta na ufadhili pia. Kwa namna ambavyo tumekuwa karibu na tumekuwa tukiwavuta wafadhili wetu, wakaweza kujenga madarasa yote yaliyobaki. Shule hii ni shule ambayo imekamilika kwa maana ya madarasa, lakini ni shule pia ambayo kwa mwaka huu tunatarajia kuwa na form 4 ya kwanza. Ni shule ambayo imekuwa ikifanya vizuri sana kidato cha 4 kwa maana ya mwaka huu, lakini kidato cha pili kwa mwaka huu nimepata taarifa kwamba kwa kidato cha pili imekuwa ni shule ya pili kimkoa. Kwa hiyo ni shule ambayo inakuja kwa kasi, na sisi tumesema kwamba tutaweka nguvu zetu, jitihada zetu, akili zetu kuhakikisha kwamba shule hii inakwenda kuwa ni shule bora, sio tu ndani ya halmashauri na ndani ya mkoa wetu, lakini ndani ya taifa letu la Tanzania.
Okay. Asante sana Mheshimiwa Diwani. Mtazamaji na msikilizaji, umeweza kumsikia diwani akiwa basi anaelezea yale ambayo ameyafanya wakati amechaguliwa kuwa diwani, tena kwa kura nyingi. Nimependa sana hiyo mheshimiwa, kwa kura nyingi, sio zile za kubahatisha. Na kama wananchi wamekuamini na kuchagua kwa kura nyingi, of course lazima ufanye mambo makubwa, na tumeyasikia yale ambayo anayafanya na anaendelea kuyafanya. Pengine kabla hatujazungumzia kile ambacho Kimetuleta hapa siku ya leo, ama ukiwa miongoni mwa wageni waalikwa ambao wamealikwa kwa ajili ya kuzungumza na wanafunzi wa Pamoja Ngabobo Secondary School, changamoto labda pengine ambazo unazipata katika hii kata yako na unatamani ziweze kutatuliwa ni zipi mheshimiwa?
Nashukuru. Tuna changamoto ijapokuwa tunapambana sana kuhakikisha kwamba changamoto zinatatuliwa. Moja kati ya changamoto ambayo inatusibu ni swala la maji. Swala la maji kidogo limekuwa ni changamoto kubwa. Tulikuwa na mradi wetu wa milioni 126 ambao ulikuwa ni mradi wa kutoa maji katika kitongoji cha Mwakei kuja kata ya Ngabobo. Ule mradi uliingiliwa sana na mgogoro wa maji, na mpaka sasa mradi ule haujatekelezwa. Tunakwenda mwaka wa pili wa fedha baada ya zile fedha kutoka, lakini mpaka sasa hatujapata ufumbuzi wowote. Kwa hiyo changamoto kubwa ya maji ndani ya kata yetu ya Ngabobo ni kubwa sana, japokuwa tumetumia jitihada nyingi za kuhakikisha kwamba tunapata maji hata kutoka mlima Kilimanjaro, lakini mpaka sasa bado hatujapata ufumbuzi. Lakini changamoto ya pili, tuna changamoto kubwa ya migogoro ya ardhi, migogoro ya kimpaka kati ya wilaya ya Siha na wilaya ya Meru imetuaffect sana kata ya Ngabobo. Lakini isitoshe tuna mgogoro wa kitongoji cha Madebe. Mgogoro huu ni mgogoro ambao umedumu tangu 2014. Mgogoro huu ni mgogoro ambao unachangiwa sana na watu wanaotoka kata ya Oldonyowas na kijiji kile cha Losinoni, na wale watu tuko nao mbali kidogo, ni kilomita 38 kutoka kitongoji cha Madebe. Lakini wale watu miaka ile ya nyuma, kwa sababu lile eneo tulipewa na NARCO za taifa, kwa maana ya NARCO ikapewa kijiji cha Ngabobo kipindi hicho. Lakini baadaye tulikuwa mchanganyiko ndani ya ploti ile. Kulikuwa kuna watu wa Ngabobo, lakini kulikuwa kuna watu wanaotoka Engutukoit kwa maana ya Arusha DC. Lakini baadaye wale watu wakasema kwamba hapa tulipo ni Engutukoit kwa maana ya Arusha DC. Yani wameestablish empire ndani ya sehemu nyingine. Kwa hiyo mgogoro ule ni mgogoro wa kimipaka, kwa maana mgogoro wa kiuongozi, kwamba wanashindwa kutii uongozi ulioko ndani ya kata ya Ngabobo na kijiji cha Ngabobo. Wao wanatii uongozi ulioko kijiji cha Engutukoit na kata ya Oldonyowas kwa maana ya Arusha DC. Kwa hiyo mgogoro ule ni mgogoro mkubwa ambao umegharimu mali nyingi, umegharimu maisha ya watu kwa maana ya kumwagana damu, lakini mpaka sasa bado ufumbuzi haujapatikana. Na kinachochangia sana mgogoro ule ni pamoja na wataalam wanaotoka Arusha DC kuendelea kuleta huduma ndani ya kitongoji kile. Yaani anatoka Arusha DC, badala ya kuhudumia watu wa Arusha DC, anavuka moja kwa moja anakuja kuhudumia watu wa halmashauri ya wilaya Meru. Na kwa misingi hiyo basi wanaendelea kujenga trust ya wao kuaminiwa kwamba kile kitongoji kiko chini ya Arusha DC. Lakini wale watu wasingeleta huduma, kwa maana hawa watu wangepata huduma kutoka Meru, basi ingekuwa ni rahisi wao kuamini kwamba tuko Meru. Lakini wanavyoendelea kuaminishwa kwamba wako Arusha DC, basi na wao wanaendelea kuwa rigged kukubali kwamba sisi tuko kata ya Ngabobo na halmashauri ya wilaya Meru. Kimsingi mkuu wetu wa wilaya amejitahidi sana, na tumefanya kikao siku sio nyingi kama wiki moja iliyopita, na akatoa maelekezo kwa mkurugenzi kwamba awaandikie wataalamu wake, kwa maana ya watendaji wa kata, watendaji wa vijiji, lakini pia viongozi wa kuchaguliwa kwa maana mheshimiwa diwani pamoja na mwenyekiti wa kijiji. Sijajua kama limefikia wapi, lakini aliwapa maelekezo kwamba wawaandikie ili kila mmoja ajue ninafikia wapi.
Okay. Haya, hizo ni changamoto, na kwenye kila kitu lazima changamoto ziwepo, ama tunaweza tukawa tunazikuta, lakini pia saa nyingine zinatokea. Pengine labda mheshimiwa diwani, umetumia mbinu yoyote labda kukutana na viongozi wa kule na wewe ili kuweza kuzungumza kwa ajili ya wao kusitisha hizo huduma ambazo wanazifanya na kuweza ili basi kuweza kupunguza ama kumaliza kabisa huo mgogoro?
Ninashukuru. Tumetumia jitihada nyingi. Kipindi cha mradi wa TASAF ulivyokuja, tulikwenda kuandikisha na tuliandikisha baadhi ya watu na wengine walisema sisi tunaandika Arusha DC. Nilitoa taarifa kwa mkuu wa wilaya, Kabla tu hawajafika, lakini na yeye alimpigia mratibu wa TASAF. Na lakini mratibu wa TASAF pamoja na kupigiwa na DC, lakini siku mbili baadaye alileta ile huduma. Kwa hiyo nilipeleka kwa sura hiyo. Lakini jambo lingine ni mara nyingi mtendaji wangu wa kata amekuwa akiwasiliana na watendaji wa kule kwamba msiwe mnavuka mnaleta huduma, kwa sababu mnaendelea kuwajengea wale watu mazingira ambayo wanaendelea kuamini kwamba wako Arusha DC. Lakini isitoshe mimi binafsi nilishampigia diwani wa ile kata nikamwambia ninaomba tukutane ili tuweze kuzungumza, lakini ili uweze kuja kuambia hawa watu kwamba hamruhusiwi au nyie kwa sasa mko halmashauri ya wilaya Meru na sio halmashauri ya Arusha. Tumetumia jitihada nyingi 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 sana za kuhakikisha kwamba wale watu wanarudi na kujua kwamba ni sehemu ya Ngabobo. Lakini tu kwa sababu ya zile huduma ambazo zimekuwa zikitoka Arusha DC ziliendelea kuwapa confidence na kusema kwamba hatuko halmashauri ya wilaya Meru. Lakini isingekuwa ni huduma ile, basi wale watu mgogoro huu ungekuwa umeisha siku nyingi.
Okay. Haya, mtazamaji, tunazidi kusonga mbele. Hizo ni changamoto ambazo Mheshimiwa Diwani amezisema, lakini anatumia kila mbinu kuweza kutatua changamoto hizo, kwa sababu kiongozi yoyote lazima basi angalie pia ni namna gani anaweza kutatua changamoto ambazo zinawakabili wananchi wake na kuweza kuwafanya wananchi kuishi vizuri kabisa bila tatizo lolote. Sasa tuangalie, leo ni siku maalum sana na ndio maana tumekutana hapa pamoja Ngabobo Secondary School. Kwanza kabisa umeweza kuizungumzia vizuri sana shule hii, lakini unazungumziaje event ya leo ambayo basi imeandaliwa hapa shuleni na wewe ukiwemo ni miongoni mwa wageni waalikwa ambao wamekuja kwa ajili ya kutoa elimu kwa wanafunzi pamoja na wazazi ambao wamealikwa hapa shuleni? Karibu Mheshimiwa Diwani.
Jambo la kwanza nimpongeze sana mkuu wa shule hii. Ameendelea kuwa ni mtu very creative na anamjengea mtoto mazingira ya kuwa na uelewa na kujua kwamba huko anakokwenda ni wapi. Event ya leo ni event muhimu sana kwamba kama unavyojua 80% ya watoto wa shule hii wanatoka kata ya Ngabobo. Lakini ni watoto wa jamii ya kifugaji ambao kwa miaka mingi tu watoto hawa wamekuwa wakikutana na changamoto za mimba, lakini wengi wamekuwa hawasongi mbele, ni wachache sana ambao wamekuwa wakisonga mbele kwa maana ya universities na vyuo vingine. Kwa hiyo wazazi wale, wazazi wa kike na watoto wa kike pamoja na wataalam hasa wale wa kike, kukaa na watu hawa ni kuwajengea motisha, lakini kuwaonyesha kwamba wanaweza wakafika mahali. Kwa mfano, anavyokuja manager wa CRDB ambaye ni jinsia ya kike, automatic ni kwamba wale watoto wale, hata wale ambao pengine walikuwa wanakata tamaa kwamba kwa sababu mimi ni mwanamke, ni jinsia ya kike, siwezi nikafika mbali, automatically anajenga trust kwamba kama huyu ameweza na ni jamii yangu, ni jinsia yangu, automatic basi na yeye anajenga ile trust kwamba anaweza akafika mahali. Kwa hiyo event hii ni event ambayo inaenda kuongeza motisha, lakini inakwenda kuwajengea wale watoto uwezo sana, uwezo wa kukabiliana na mazingira yeyote wakikutana nayo, lakini ili wasidanganyike tena. Kwa hiyo event hii ni muhimu sana hasa kwa watoto wa kike na hata wale wa kiume pia. Kwa hiyo mimi langu ni kumpongeza sana mwalimu mkuu, amekuwa ni very creative na ameweza kuwajengea watoto mazingira ambayo wanaweza wakafika mbali. Asante.
Gani ambazo mtoto wa kike anakutana nazo? Tunajua kuna baadhi ya maeneo nakumbuka tumeshai kwenda Mara kule tunakutana na changamoto za mabinti wanapitia sana ndoa za utotoni, lakini pia ukeketaji. Vipi kwa upande huu hapa wa Ngabobo, changamoto ama ukatili wa kijinsia kwa watoto wa kike ikiwemo ukeketaji, mimba za utotoni, ndoa za utotoni, takwimu zikoje ama hali ikoje katika kata yako?
Ni ukweli kwamba nilikwisha sema kwamba hii ni jamii ya Kimasai na ni jamii ambayo hizo changamoto ulizozungumza ikiwepo ukeketaji pamoja na ndoa za utotoni ni mahala pake, zipo sana kwa miaka nyingi. Lakini ninachoshukuru Mungu ni kwamba jamii hii imekuwa ikielimika kwa kasi na kuachana na zile tamaduni ambazo ni potofu, ikiwepo swala la ukeketaji, lakini ndoa za utotoni. Na ndiyo maana tumeomba sana kwamba shule yetu hii itoke kwenye mfumo wa hostel na kwenda kwenye mfumo wa bweni ili waweze kukaa hapa shuleni na waweze kutulia. Kwa hiyo Na mimi kama diwani na kiongozi wa kata hii, automatically kwenye mikutano yangu na kwenye shughuli zangu ni lazima sana nipige vita changamoto hizo ambazo mtoto wa kike anaweza akakutana nazo na zikakatisha ndoto yake.
Haya, tukushukuru sana, naamini mengine tutazungumza baadaye ya kiutendaji zaidi.
Asante sana.
Haya. Mtazamaji, umemsikia diwani wa kata Ngabobo ameweza kuzungumza mengi sana, lakini pia baadaye naamini kuna mengi mazuri na tutayafahamu na tutayaona pia ambayo anayafanya na kuyatekeleza katika kata hii hapa ya Ngabobo. Naitwa Jenny Silayo, baki nasi bado tunaendelea.